Hello? Hello? Kwa hiyo tunatembea kwenye level za upendo. Level za upendo. Na hizi level za upendo nimesema tangu mwanzo haziingiliwi. Mwambie jirani yako haziingiliwi. Zipo hivyo. Ya, zipo hivyo. Nianze kusoma, niseme na Tito kwanza. Kuna vitu fulani Tito alizungumza. Paulo alizungumza kwa Tito. Tito 1 nitaanza kusoma mstari wa 10. Kwa maana kuna wengi wasioitii, kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara. Mwambie jirani yako wale wa tohara. Wale wa tohara. Wao wale wa tohara wana tabia gani? Wadanganyaji, wasiotii. Akisema wale wa tohara ana maana gani? Ana maana gani? Ana maana gani? Wale wa sheria. Anaendelea anasema, ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Amen. Wapaswa wafanye nini? Imewapasa wazibwe vinywa vyao hao wanaopindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu wa kwao, endelea.
Mtu wa kwao, nabii wao wenyewe amesema, Wakrete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi wavivu.
Yeah. Yeah.
Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali,
Hello. Hello. Wakemee?
kwa ukali, kwa ukali
Wakemee? Kwa nini wakemee kwa ukali? Kwa nini wakemee kwa ukali? Kwa sababu tumesoma hapo juu ni waongo, wadanganyaji. Waongo, wadanganyaji.
wadanganyaji,
Wanaongea uongo, wanaongea udanganyifu katika Torati. Wanaichukua Torati wanaanza kuisema kanisani. Kwa hiyo anasema ukisikia tu wanasoma hivyo wanyamazishe vinywa vyao. Na anasema ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali na wapate kuwa na uzima. Endelea. Wapate kuwa
ili wapate kuwa wazima katika imani.
30, 14.
Wasisikilize hadithi za Kiyahudi, wasisikilize hadithi za Kiyahudi,
Rudia hapo. Hiyo sijaisikia vizuri. Alafu mzee yake hajaisikia hiyo. Hajaisikia hiyo.
wasisikilize hadithi za Kiyahudi.
Bible ya Kiingereza napenda zaidi, inasema a Jewish myth. Jewish myth. Hadithi za Kiyahudi. Usifikiri anaongea kitu ambacho labda ni cha ajabu ajabu ambacho hakipo. Kipo, lakini kipo kwenye hadithi za Kiyahudi ambazo kuna watu wanaziletaga, zinaonekana kama ni vitu vya maana, vitu vyenye hekima, vitu vyenye maana. Yaani utasikia wanatajwa humo kina Samson, kina Elia, kina nani wanatajwa tajwa hivi, wakina nani, yani wakina Yahudi, wa Yahudi, wa Yahudi fulani wanatajwa. Ukiwasikiliza kama kweli vile. Lakini Paulo anamwambia Tito, anamwambia waambie hao jamaa wasisikilize hadithi za Kiyahudi. A Jewish myth. Usisikilize hadithi za Kiyahudi. Kwa nini? Kwa sababu wao ni waongo na ni wadanganyifu. Si ndivyo walivyosema hapo juu? Waongo na ni wadanganyifu kwa hadithi zao. Zipo zimeandikwa lakini sio kweli. It's not the truth. Unajua wanaposema kwamba utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru, inakuweka huru kutoka kwenye nini? Na hiyo kweli ni nini? What is this truth? What is this truth? At the end of this sermon tutajua tu what is the truth. Mahala kwingine alizungumza, nafikiri Paulo akazungumza. No. Yakobo alizungumza. Hebu kimbia kwa Yakobo. Let's go.
Itasoma Yakobo 2:6 anasema, bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawaonei ninyi na kuwavutia mbele ya viti vya hukumu? Hawalitukani jina lile zuri mliloitwa? Lakini mkitimiza ile sheria ya kifalme.
Hello. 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 Hello.
Kumbe somewhere I don't know, somewhere. Mwambie jirani yako kuna mahala sipafahamu. Somewhere sipafahamu, kuna kitu fulani kinaitwa sheria. Inaitwa sheria ya kifalme. Mwambie jirani yako kuna kitu kinaitwa sheria ya kifalme. Sheria ya kifalme. Sheria ya kifalme. Ipo, kuna kitu kinaitwa sheria ya kifalme. Waingereza wanaita the royal law. Anasema mkiitimiza, soma tena hapo pole pole.
8. Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema.
Too much. Kaba ya baba. The royal law. Anasema tukiitimiza sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa. Nini imeandikwa? Imeandikwa nini? Sheria ya kifalme. Kama ilivyoandikwa, sheria ya kifalme. Sheria ya kifalme imeandikwaje? Mpende jirani yako.
Jirani yako.
Mkiitimiza. Unajua juzi wakati nafundisha nikasema hivi, mimi nimevuka scripture. Mimi nimevuka maandiko. Yaani mimi mwenyewe nikiwa natembea hivi ni maandiko yanatembea. Hebu mwambie jirani yako, angalia hilo andiko linatembea. Mwambie tu. Ya, andiko linatembea. Mwambie tu. Yaani nimeshavuka kwenye vitabu, nimevuka. Yaani kuna kitabu fulani cha zamani kinaitwa Biblia, nimevuka. Nimevuka kwa nini? Kwa sababu mimi ni maandiko zaidi ya Biblia. Biblia haijawahi kuandika maandiko yangu. Kwa sababu mimi naandika maandiko yangu mwenyewe. Anakufuru huyu pastor. Sikufuru. Sikufuru. Si kwa sababu sitaki uongozwe na maandiko kwenye kuishi kwenye sheria ya kifalme. Sheria ya kifalme ni sheria ya kifalme, haiongozwi na maandiko. Kwa sababu sheria ya kifalme ni roho. Anasema sisi ni wahudumu wa agano jipya, sio wa andiko, bali wa roho. Kwa maana andiko linaua, lakini roho inauisha. Unasikia? Anasema nini? Anasema kwamba mimi nikisoma maandiko hapo nitamchukia ndugu yangu niliye naye, kwa sababu andiko linaniagiza usichangamane na wasioamini. Lakini sheria ya kifalme inaniagiza mpende jirani yako. Ipi niifuate? Ipi niifuate? Inabidi niifuate sheria ya kifalme. Sheria ya kitumwa ile iliyoniambia nijitenge na jirani yangu naiweka kapuni. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa sababu maana yake ni kwamba mimi ni zaidi ya hiyo scripture iliyoandikwa kwenye hiyo Bible. Mimi ni zaidi ya hizo scripture. Niko mbali juu kabisa. Yaani mbali. Mbali, yani mbali. Mbali. Mwambie jirani yako mbali. Yaani wewe kama hujaamini, mimi nimeamini. Alafu mimi inatosha nikiamini mimi. Kuwa above all scripture. Sitahukumu wala sitasema chochote kwa mujibu wa scripture iliyoandikwa kule. Nitahukumu na nitasema chochote kwa mujibu ya sheria ya kifalme iliyo ndani yangu. Ndivyo nitakavyofanya. Mwanamke huyu amekutwa kwenye tendo la uzinzi. Maandiko yanasema mwanamke huyu apigwe mawe mpaka kufa. Scripture. Lakini Jesus akasema mimi ni zaidi ya maandiko eti. Yaani hivi unaoniona mimi ni maandiko. Hivi unajua waga mnasomaga afu hamuelewi kilichosemwa pale. Yohana 8, mfungua. Isome. Yohana 8, soma.
Yohana 8 mstari wa kwanza.
Soma moja.
Anasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Yeah.
Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Hello. Waandishi?
Na Mafarisayo
Waandishi? Endelea.
wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru.
Katika maandiko Basi katika maandiko Musa ametuamuru. Ni maandiko yameandikwa na Yesu anayajua. Ni maandiko yameandikwa na Yesu anayajua. Na hakuna andiko liliwahi kuja likatangua hicho. Lakini sikiliza Yesu alichosema. Endelea.
5. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje?
Hello? Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza, maandiko yameshasema, lakini hao jamaa bado japokuwa ni vipofu, ila walikuwa na kaufunuo kidogo cha kimungu kwamba kuna mtu mwingine atasema kitu kingine ambaye ni Kristo. Kristo kuna kitu kingine atakisema ambacho kiko juu ya maandiko. Ndio anamwambia wewe wasemaje? Kwa sababu Musa alichotuambia ni hichi na tumeishi nacho miaka yote. Mwanamke yoyote aliyokamatwa kwenye tendo la uzinzi tulimpiga mawe akafa. Lakini huyu this time tunataka tuone wewe unasemaje. Kwa nini? Kwa sababu wewe tukikuangalia tunaona uko juu ya maandiko kabisa. Sikiliza alichosema.
Namba 6. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Yeye asiyo na dhambi awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Endelea.
Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee.
Rudia tena. Rudia tena hiyo.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Endelea.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Endelea.
Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
Yeah.
Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Hello, endelea.
Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Hello.
Enenda zako wala usitende dhambi tena.
Huyu ni Yesu ambaye Biblia inasema ndiyo yeye aliyekuwako jangwani na malaika akampatia Musa amri. Si ndivyo inavyosema? Kwa hiyo zile zilikuwa ni amri za kwake, anazijua. Lakini alipokuja pale yule mwanamke hakuenda na zile amri, akamwambia hata mimi sikuhukumu, enenda zako. Huyo hayupo juu ya scripture. Hayuko juu ya scripture huyo.
Yupo juu.
Sasa kwa nini yuko juu ya scripture? Yohana 1, soma.
Mstari wa ngapi?
Yohana 1 mstari wa 12.
1:12 anasema, bali wote waliompokea,
Hello? Hello? Bali wote? Bali wote?
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu.
Subiri hapo hapo. Rudi 1, anza kusoma 1:1, twende hapo chini.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo yeye akikufanyika chochote.
Hakukufanyika kilichofanyika.
14.
14 anasema, naye neno alifanyika mwili.
Too much. Nimewachanganya hapo. Apostle alishasema ukiona unachanganyikiwa ujue unaanza kuelewa. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kila kitu kilifanyika katika huyo. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Yaani chochote unachokijua wewe kilifanyika katika huyo mwanzo ambaye ni neno. Vyote vilivyofanyika vilifanyika katika huyo mwanzo ambaye ni neno. The word. Scripture zote unazozisoma zilifanyika katika huyo mwanzo ambaye ni neno. Kila kitu kimeandikwa kwa sababu yeye ni mwanzo na ni neno. Na huyu mwanzo ambaye ni neno akafanyika kuwa mwili. Too much. Huyu mwanzo ambaye ni neno akafanyika kuwa mwili, akakaa kwetu, akaletewa mwanamke mzinzi, akaulizwa, we wasemaje? Mwanzo wasemaje? Mwanzo wasemaje?
Mwanzo aliyofanyika, neno aliyofanyika. Unajua Yesu na mwili wake alivyokuja yuko kama simple hivi, lakini ni neno iliyofanyika mwili. Yaani ndio maana nikasema ninapotembea hivi ni neno linatembea. Kwa nini? Maana wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto. Yaani wale wote waliompokea wakawa maneno. Nimeongea sana. Wote waliompokea wakawa maneno. Wote waliompokea wakawa hapo mwanzo alikuwako neno. Nikupe hadithi moja. Ulikuwako kuanzia mwanzo. Hiyo ndio taarifa ulikuwa huna. Ulikuwako kuanzia mwanzo. Ulikuwako kuanzia mwanzo. Ukafanyika kuwa mwili. Wale wote waliompokea wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa mwili. Kwa hiyo sasa manake nini? Manake wewe ni above scripture zote. Kwa nini? Ndio kile anachokisema kwamba soma Wakorinto.
Wangapi?
Anza kusoma moja, twende hapo chini.
Wakorinto wa pili 3:1 anasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu?
Endelea.
Ninyi ndinyi barua yetu.
Hello. Ninyi ndinyi?
Barua yetu.
Ninyi ndinyi?
Barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Endelea. Ngoja kwanza. Kuna watu wanaambiwa ninyi ndinyi barua. Mnajulikana na mnasomwa na watu. Yaani mimi ninavyoishi, ninavyotembea, ninavyozungumza, ni barua, ni andiko, ni scripture. Watu wananisoma. Siishi kwa mujibu wa Elia, siishi kwa mujibu wa Musa, siishi kwa mujibu wa Yakobo, naishi kwa mujibu wa mimi niliyefanyika kuwa mwili. Neno, the word. Naishi kutokana na hilo neno ambalo hilo neno liko ndani yangu. Halisomwi na mtu isipokuwa mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndio nalisoma hilo neno. Endelea kusoma.
Mstari wa 3. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu.
Mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu. Wewe umekuwa barua. Sijui kama umewahi kuwaza hicho kwamba wewe umekuwa maandiko. Lakini hiyo si amesema tu barua. Hata hizo za Waefeso kina Wathesalonike kuna Wafilipi na zenyewe ni barua. Na zenyewe ni barua. Sasa wewe umekuwa barua sasa. Wewe umekuwa maandiko sasa. Endelea kidogo mbele.
Anasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
Endelea.
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai.
Ngoja nikwambie, Paulo barua zake zote alizoandika aliandika na wino. Akaandika na wino. Akazichukua akasema wapelekee wa Efeso. Akaandika na wino, akachukua akasema waandike, wapelekee wa Thesalonike, wapelekee wa Korinto, wapelekee na alikuwa anaandika kwa wino. Lakini kwenye hii anasema sisi ni barua nyingine tofauti na hizi ambazo hazikuandikwa kwa wino bali zimeandikwa na kwa Roho wa Mungu. By the Spirit. Those who led by the Spirit, they are the sons of God. Au haisemi hivyo scripture? Anasema wale walio wa Roho, wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio nani?
Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Aongozwi na maandiko. Aongozwi na maandiko akasema ukifika pale ukimwona tu amevaa bagarashea, achana naye, nenda mbele, achana naye maana huyo haamini. Aongozwi na maandiko, anaongozwa na Roho. Akimwona tu amepiga bagarashea, sema, this is love of God. This is love of God. Kwa nini anaongozwa na Roho? Wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Hao wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Hebu twende tukasome habari fulani ya mapenzi ya Paulo aliandika, nafikiri wa Korinto wa kwanza aliwaandikia, akaandika kuhusu upendo. Hebu twende pale, soma hiyo habari.
Wakorinto wa kwanza 13. Nitasoma 13:1, anasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Endelea.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote.
Hivi ngojeni, nataka usikilize vitu fulani ambavyo vimetawala kanisani, ambavyo vimejaa kanisani, ambavyo leo hii kuna mtu mmoja hapa anaweza kutoka hapa akatoka akasema, pastor mwenyewe hata muujiza mmoja hajapiga. Haya maneno ninayosema ni zaidi ya muujiza. Haya maneno ninayosema ni zaidi ya muujiza. Maneno haya ninayosema ni zaidi ya muujiza. Sasa nijaposema lugha, hebu soma sasa hizo sifa za hao ambao wanafanyaga vitu vingi vya ajabu, ndio wanaonekana watu wanafanya vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Hebu sikiliza wanavyosema,
Anasema tena nijapokuwa na unabii,
Yaani naweza nikakwambia nikasema hadi ile boxer uliovaa leo. Hivi nani apostle nani? Mimi nikikwambia boxer uliovaa inakusaidia chochote? Si unakuwa yule yule tu. Boxer tu eti umevaa mistari mistari, si ndio eh? Ndio. Dipa. Wewe umeambiwa tu boxer dipa dipa vitu gani? Ha? Wewe. Ha? Yaani itakusaidia nini? Nakuuliza swali moja. Nasema jana mnamo saa 2 usiku ulikula chips na mayai. Kweli nabii, go deeper. Alafu imekusaidia nini? Umekula chips sawa. Kuna mtu mmoja hapa jana amekunywa maji baridi sana usiku. Wengi wamekunywa maji baridi. Wewe acha mambo yako bwana. Hatupo kudanganyana mambo ya hapo. Tunataka kuambiana ukweli tu hapa. Hapa hamna go deeper. Hapa tunaongea truth. Kweli. Kweli tu. Kweli tu. Kweli ambayo inakukamilisha uwe mtu mkamilifu. Usiumbishwe na kila upepo wa elimu. Mara amekuja na hadithi ya mafuta, mara amekuja na hadithi ya chumvi, mara amekuja, kila mtu ana hadithi yake. We lini utakamilika? Lini utapokea hadithi kamili? Mara maji sijui yametoka sijui Abu Dhabi, mengine sijui yametoka Yerusalemu, sijui mengine. Wewe lini utakamilika? Haya yametoka Nigeria kwa yule mzee. Wewe bado unashikilia tu hadithi za kizee za Kiyahudi. Endelea kusoma.
anasema na kujua siri zote na maarifa yote,
Unajua siri zote na maarifa yote. Najua, mimi najua pastor jana umekula chips. Najua siri zote nazijua. Najua. Endelea.
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima.
Sikiliza. Faith. Nina imani timilifu kwamba nikiangalia tu kidonda namna hii, ule usaha unatoka wenyewe. Hivi unasikia ninachoongea? Maana hivyo ndio vinawavumbisha watu, watu wanakimbia. Yaani nakwambia alimwangalia tu hivi, basi nakwambia mausaya akatoka. Nakwambia ana nguvu yule, wewe mchungaji, we twende, twende utapokea upako. Upako gani sasa? Sikiliza upako tunausema hapa, sikiliza upako. Anointing. Soma.
Anasema nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Endelea.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Endelea.
Namba 4, upendo huvumilia, hufadhili.
Yeah.
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Yeah, endelea. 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 Endelea.
Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika. Zikiwapo lugha zitakoma.
Ngoja kwanza, rudia kule nyuma. Mimi sijasikia vizuri, afu kuna mtu mmoja online hajasikia vizuri. Hebu sema upendo unafanyaje?
Upendo haupungui neno wakati wowote.
Upendo haupungui neno wakati. Sikiliza. Upendo, mwambie jirani yako upendo haupungui neno. Ya, upendo haupungui neno wakati wowote. Endelea.
Upendo haupungui neno wakati wowote.
Sikiliza.
Bali ukiwapo unabii utabatilika.
Ngoja nikwambie. Bali ukiwepo unabii, unabii wowote wa chochote, ukisikia unabii wa chochote, lakini ukiwepo upendo, unabii wowote unabatilika. Kwa hiyo upendo is the greatest. Yaani mimi leo nataka niwaonyeshe, nimewaambia ninatembea katika level ya kupenda. Ndio level ninayotembea leo. Usawa wa futi 4000 kuelekea New Jerusalem. Ndio level ninayotembea leo. Kwamba upendo, ukiwepo unabii wowote ule uliotimilifu kabisa, lakini ukiwepo upendo, ule unabii unabatilika. Kwa sababu upendo ni mkuu kuliko chochote. Endelea kusoma.
Zikiwapo lugha zitakoma.
Endelea.
Yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu,
Ngoja. I like this statement. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu. Endelea.
na tunafanya unabii kwa sehemu,
Na tunafanya unabii kwa sehemu.
lakini ijapo ile iliyo kamili.
Too much. Hebu ishia hapo kwanza. Weka kidole. Lakini ijapo ile iliyo kamili. Nini iliyo kamili? Pastors, nini iliyo kamili? The royal law. Lakini ijapo ile iliyo kamili. Lakini ijapo ile iliyo, maana sasa hivi kanisa linatembea na vitu ambavyo vipo vipande vipande. Unabii, unajua unabii mbio, unajua si maarifa mbio. What about iliyo kamili? Vipi kuhusu iliyo kamili? Lakini ijapo ile iliyo kamili, hebu sikiliza anachosema.
Namba 10. Lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
Iliyo kwa sehemu inabatilika. Iliyo kamili ni nini? Upendo. Sheria ya kifalme imekamilika, iko kamili hivi. Hakuna cha unabii hapa, hakuna cha maarifa hapa, hakuna cha lugha hapa, hakuna chochote. Hapo kuna upendo tu. Sisi tunaongozwa na sheria ya kifalme, sheria iliyo kamili, the royal law, sheria yenye utimilifu, sheria isiyo na mapungufu, sheria isiyotishwa na sifa yoyote ya mtu akisema awe na unabii awe na nini, lakini ikija hiyo sheria vile vitu vyote vinabatilika. Kwa hiyo mtu asikutishe na miujiza, mtu asikutishe na maarifa, mtu asikutishe kujua ulichovaa jana, ulichofanya, asikutishe na hivyo vitu kama hana upendo. Hamna kitu, achana naye. Achana naye, hata akwambie dini aina gani, lakini kama haina upendo achana naye. Unajuaje kwamba ana upendo? Ampendi jirani yake, na anampenda kwa sababu maalum na zimeandikwa. Akikusomea anaweza kujustify chuki yake.
Yeah.
Mimi nimekuletea tu taarifa moja tu. Kuna kitu kipya sasa hivi duniani kinaitwa upendo. Hicho upendo kinafunika wingi wa dhambi yoyote. Inawezekana huyo jamaa unayemsema ni kweli kabisa ana dhambi nyingi sana, hastahili, lakini mimi nimepewa nguvu moja inaitwa upendo, ina uwezo wa kufunika hiyo dhambi yake. Sasa utaifunikaje dhambi? Ataweza kwenda mbinguni? Anasema nimepewa mamlaka yote. Hajasema hivyo kwenye Mathayo, tazama mamlaka yote ya mbinguni na duniani ninayo na nimewapa ninyi. Mamlaka hayo ninayo. Kwa hiyo naamua tu nafanyaje? Huyu jamaa huyu kiukweli kimbingu, yani nikiangalia mbingu kule, wakati natoka jana mbinguni pale, nilipitia faili yake, nikaichukua ile faili nikaisoma. Yani huyu jamaa ni wa motoni kabisa. Yani imeniumiza. Lakini nimekumbuka neno moja, mamlaka yote ya mbinguni ninayo mimi. Naamua tu kwa makusudi, namfutia hatia yote. Vipi hiyo? Sheria ya kifalme ambayo ni upendo. Mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mnatenda vyema. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Mpende jirani yako Bwana. Acha mambo yako mengi Bwana. Acha mambo yako ya dini Bwana. Acha Bwana. Oh, mimi sijui Mpentekosti, mimi sijui Mroma, mimi sijui Muislamu, acha Bwana, acha, acha. Iko sheria ya kifalme ambayo haiangalii dini hata moja.
Haiangalii dhehebu hata moja, haiangalii rangi hata moja, haiangalii kabila hata moja, haiangalii taifa hata moja. Wote imewaweka sawa kwenye upendo. Na ndiyo sheria timilifu ambayo wewe kama mwana wa Mungu unatakiwa utembee nayo, wewe ukimbie nayo. Kila mmoja akikuona, akikusoma, anasema huyu kweli ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni maandiko mapya. Anaposema tazama na yafanya yote kuwa mapya, sio kwamba alikuwa anafanya utani, alifanya kweli. What is new? Love. Upendo. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Assalamu alaikum.
Salam.